Imeona iweke historia ya kuanza kwa kuwapa tu vifaa vya vinavyohitajika shuleni kwa namna moja au nyingine, kwamba kiatu, soksi, kaptula, shati, begi, daftari. Mtoto yule akienda shule, nadhani na sisi pia kama endapo sasa Mwenyezi Mungu akijalia zaidi, tutaendelea hivyo kuwafuatilia mpaka na kule shuleni kwa ajili ya kadiri Mungu atakapokuwa anatujalia. Kwa hiyo hatutaishia tu leo. Kwa hiyo mwanzo ndo tumeuanza, lakini pia malengo yetu tutawafuatilia mpaka maendeleo yao pia ya
Ndugu wenye viti wa mashina, wageni wetu hawa, ili tuonekane na sisi kweli tuko serious na hili swala, tukabaini watu tunaishi nao, tunawafahamu, tuwaletee watu wenye uhitaji kweli, sio kwamba kwa sababu nina mtoto wa dada yangu akipata tu hizi tutafute watu wenye nini, wenye uhitaji kweli. Hawa watu tunatakiwa sisi kama viongozi tuwashike mkono, kwa sababu ni watoto wetu na wanatoka kwenye jamii yetu. Sasa tukishaungana sisi tukawa kitu kimoja, nafikiri tunakoenda tutaelekea pazuri. Tunataka tutengeneze mfumo wa uongozi bora, usiwe mfumo wa uongozi ambao tuseme kila mtu anafanya anachotaka.
Kushika mkono watu ambao wanahitaji. Na kwa swali la madam, naweza nikasema labda inawezekana mfano kwa ubalozi wa madam hana watoto labda wa shule ya msingi wenye changamoto hizo, ila na watoto wa sekondari. Mimi nafikiria pia itakuwa ni nzuri, maana sisi lengo letu kubwa ni nyie mtuambie kwamba watu hawa wana uhitaji kabisa, labda kwenye ubalozi wangu wana shida. Lakini pia tunaweza tukaenda mbali zaidi kwamba tuna watu tunatofautiana kulingana na jamii. Labda unaweza kukuta kuna balozi mwingine hana shida na watoto ambao wanahitaji, lakini kuna wazee au kuna watu ambao wanahitaji, yani tofauti labda na hivyo. Tunaweza mkituambia kwa wenyewe, badala ya kuwapa labda vifaa vya shule, tunaweza tukawapa vitu kama labda vyakula, labda sabuni. Lakini sisi lengo letu, kwa sababu tunarudisha kwa jamii, tunahitaji watu ambao wanahitaji kweli kweli.
Viongozi wa mtaa kwa namna ambavyo hatua hii imeanza kuliona hili, lakini nishukuru tu pia kwa ushindi mkubwa wa chama chetu. Lingine ni washukuru tu pia wageni wetu waliotutembelea. Swali langu ni moja kwamba huko tunakoishi wako watoto ambao wenye mazingira magumu ambavyo unafikiri wameorozeshwa kwenye sehemu zile familia za TASAF. Sijui kama kunaweza kuwa una utofauti.
Tunaowafahamu kule wale watu. Endapo kama mtu tayari yuko ananufaika na TASAF, yawezekana kabisa kuna mwingine hanufaiki na TASAF. Kwa hiyo niombe tu kwamba nyinyi wenyewe mabalozi ndio mnaowafahamu watu, basi mtuletee watu kweli wenye uhitaji. Na nilikuwa najaribu tushare kwamba kwanza tulikuwa tunahitaji kwamba tufahamu kuna mabalozi kwenye mtaa wetu, ni mabalozi waliopo, mabalozi waliopo wangapi?
Wako 22.
Wapo 22. Na sisi tumeahidi kwamba tutatoa vifaa zaidi ya wanafunzi 50. Tuwekee mathalani wanafunzi 50. Kwa hiyo kwa mabalozi 22, kwa hiyo pale kuna advantage sasa ya kuweza kuangalia hata wale watu ambao wengine wa kukava wale watu sita kwenda kukava kwenye 50. Kwa maana hiyo sasa labda tu kwamba zile namba za mabalozi wengine je, tutazipataje sasa ili kwenda kuwatembelea na kuwaona wale wanufaika moja kwa moja?
Hizo zote utazipata.
Hizo zote tutazipata. Basi ndugu Balozi Kabelela, nadhani kwamba wewe unafahamu kabisa kwamba kuna wengine kweli wapo TASAF wananufaika, lakini pia kuna wengine hawanufaiki. Sisi tulikuwa tunaomba tupate watu ambao hawanufaiki.